Unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa msimu ule ambapo Simba Sports Club TP Mazembe alipokonywa pointi, nadhani msimu huu sasa inajirudia. Bado Simba itakuwa hujaelewa na kuja taratibu. Kwa nini nakwambia Simba ni bingwa msimu huu?
Twende sasa.
Timu zote mbili zikishinda, kwa maana kwamba mtani wangu anakuwa mbele kwa pointi ngapi?
Mbili.
Mbili. Sawa. Kuna barua ya bodi ya ligi waliandika wenyewe, tutaiambatanisha pale pa kuipeleka CAS. Subiri, subiri. Bodi ya ligi wenye mamlaka ya ligi walisema hivi, Simba Sports Club alidhulumiwa bao lake halali anapocheza na mtani wake Yanga uwanja wa New Amani Zanzibar. Kwa maana ile barua ukishaiambatanisha kwamba jamani, ligi sinakuwa imeisha sasa. CAS si unajua kazi yake. Ehe, bwana, sisi tuna uthibitisho huu hapa. Uthibitisho huu tulipokutana na huyu tulidhulumiwa bao letu halali, na mamlaka zilisema kwamba Simba Sports Club kadhulumiwa bao lake halali kabisa. Kwa hiyo ilistahili apate pointi ngapi? Tatu. CAS akitoa pointi tatu, nani anakuwa bingwa?
Kwa hiyo mnajivunia hiyo.
Nadhani hiyo wote bado mlikuwa bado hamuitambui hii. Kwa hiyo leo watu mlikuwa hamtambui, nimewapeni tu kionjo kidogo, ni hicho. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ninachowaambia, Simba ni bingwa kwa mfano huu. Mwaka 2000, bila shaka 2000 wewe ndio unazaliwa, hata kuzaliwa ulikuwa bado. Mwaka 2000 mtani wangu alikuwa anacheza na Mtibwa, ambapo mtani wangu akimfunga Mtibwa anachukua kombe, lakini akikosa kumfunga Mtibwa kombe linaenda Msimbazi. Mpaka saa 6 watu wanajinadi vipi, Yanga bingwa, wanajinadi hivi hivi. Lakini baada ya mchezo ule kuchezeka, mtani wangu alipotea vibaya sana kule Jamhuri, akafungwa na maana ubingwa akafanya nini? Akaukosa mechi ya nini ya mwisho. Sawa, nakupa mfano mwingine. Nina sababu nyingi sana ya kusema Simba ni bingwa msimu huu. Manchester United na Manchester City, mechi za mwisho zilikuwa hazigarantii nani bingwa mpaka mechi ya mwisho. Kombe likawa linafanya nini? Lina hang angani, linakuja huku linakuja huku huku. Manchester United kamaliza mechi yake akashinda, Anasubiriwa Man City, alikuwa anacheza na QPR, wakaongeza dakika 4, Man City kaisha kula chuma 2-1, lakini Edin Dzeko akarudisha goli la pili, Aguero akafunga goli la mwisho dakika bado sekunde 8.
Wanasubiri.
Mtangazaji anaitwa Peter Drury anakuambia Aguero staggering, just staggering, he is won with 90 seconds with stoppage time to play. What does football go from here? Kwa hiyo mimi nina kumbukumbu nzuri sana za mechi ya mwisho kuhusiana na bingwa ni nani. Hiyo ni ya pili, hiyo nakwambia. Jambo la tatu ambalo nakwambia Simba ni bingwa, ili bingwa apatikane ni mpaka dakika ya mwisho. Lakini kwa jinsi ambavyo ninavyoiamini timu yangu na jinsi nilivyoangalia watani hizi mechi 2, 3, 4, 5, kesho mtani anaenda kupoteza mechi. Simba Sports Club anashinda mechi ya kesho.
MZEE wa SALUTE kwa Young Africans, jinsi unavyoona inaenda kupoteza mechi.
Kwa mimi ninavyoona hivyo, na Simba anashinda. Na kama hujui, unaona kibunda hichi, hizi ni pesa ambazo naenda kununua t-shirt za kuprinti za ubingwa wa Simba. Yaani Simba bingwa 2025 2026 hizi hapa. Yaani tukitoka hapa, nikitoka hapa naenda kununua t-shirt za ubingwa. Na kesho yawezekana nikawa nimeivaa pale uwanjani.
Unasikia Watanzania wameshaandaa gari la ubingwa.
Kila mmoja afanye maandalizi yake.
Naona nyie kimya kimya.
Mimi ndio maana sijakwambia mimi kimya kimya, nimekuonyesha nini? Nimekuonyesha kibunda. Na naenda kufanya nini? Kuandaa t-shirt za ubingwa leo. Ina maana kesho watu wanaohitaji t-shirt hizo wanicheki 0654 071 021 mapema sana.
Kwa hiyo nimekupa sababu tatu. Nimekupa sababu tatu za kwamba Simba Sports Club ni bingwa. Nimekupa sababu ya kwanza, baada ya mechi kuisha, taambatanisha ile barua iliyotoka bodi ya ligi ambao walideclare kabisa Simba alinyimwa bao halali ambalo ingeisha Simba angepata pointi 3. Kwa hiyo kama timu zote zikishinda, si inakuwa margin ya pointi 2, lile bao ndio litafanya nini? Litatu uplift. Ile barua ndio kiambatanisho. Every official statement must be documented. Yani taarifa yoyote official inabidi ifanye nini? Iandikwe na ipostiwe tayari. Taarifa, ushahidi si ule ishapatikana.
Nao.
Kwa hiyo tayari. Ndio maana napata nguvu ya kusema Simba bingwa, na ndio maana napata nguvu ya kusema kesho na print t-shirt ya ubingwa.
Aha. Kwa hiyo barua mmeitunza.
Yes. Ndio maana watu wengi walikuwa hawajui. Sema ndio nilishawatobolea kodi hiyo. Yes, ndio maana nakwambia Simba Sports Club sasa hivi bingwa, na nikakumbusha kuna mechi kama sijakosea ni mechi ya kuna wakati Mazembe alipokonywa pointi Simba akaenda yes, akaenda
Kweli.
Ehe. Kwa hiyo nimekutolea mfano huo, lakini wakati ambao tumekuja kufanya mahojiano, si nilikuwa pale ofisini kwangu, nimewaambiane naenda wapi?
Ndio.
Nimewaambiane hivi, subirini kwanza, naenda msikitini. Au sikuambia neno hilo? Sawa. Msikitini kule ni sehemu ya kuabudu, na katika kuabudu Mwenyezi Mungu anasema niombeni nitakupeni, bisheni mlango nitawafungulia. Na katika sisi wenye imani ya dini ya Kiislamu, katika kusali kuna ile rakaa ya mwisho. Rakaa ya mwisho tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu mambo yetu ambayo sisi tunayohitaji. Mimi binafsi huwa kwanza naanza mambo ya kuna maina na meja, naanza mambo ya msingi kwanza. Mwenyezi Mungu nipe mwisho mwema, Mwenyezi Mungu naomba unipe riski, Mwenyezi Mungu naomba unipe familia bora, kizazi chema, uniondolee balaa, fitna, maradhi, chuki na mambo kadha wa kadha. Alafu nakuja sasa na sababu sasa za msingi sana zinakuja za kwetu hapa kinyumbani sasa. Mwenyezi Mungu, kesho tunacheza mechi ya mwisho, tunaomba ututilie baraka katika mechi hii. Tunaomba Simba Sports Club kesho tuinyakue ubingwa. Na Mwenyezi Mungu anasema ombeni nitakupeni, bisheni mlango nitawafungulia. Kwa nini uamini kama dua yangu inaweza kukubaliwa?
Kwa hiyo
Hilo la pili. La tatu, ili uamini kabisa kabisa kesho kama mechi unaona kabisa kesho mechi itakuwa yani inaisha mapema, tusubiri dakika 90. Zikishaisha dakika 90 pale, alafu sasa njoo tuambiane. Na wala msiogope, mechi ikiisha tu, kama mtakuwepo kwetu sawa, kama mtakuwepo kwetu ofisini kwangu si mnapajua, mtakuja njooni mniulize tena, bwana ulisema hivi imekuwaje?
Sija akatoa majonzi mzee wa Saruti.
Kaka, kesho kwanza ni asubuhi mapema. Ina maana Baby Zoo mke wangu, mke mzuri dunia nzima, nitamwambia niandalie msosi mapema.
Sio mwananchi.
Ye ni gongo wazi wa kutupwa. Lakini wanangu wote na wagonga nguo nyekundu kama mganga kienyeji, ataenda kubadilikia huko kama kinani, ila
Mama anaenda meja, wewe unabaki.
Wife sio mtu wa kwambie, wife anaendaga mechi mbili tu kwa mwaka, Simba Day, Yanga Day, basi hizo hapo, kwa sababu shughuli zake nyingi hazimruhusu sana kuna ni afu. Hata mimi mwenyewe sipendi sana mke wangu mtu wa kwenda wa chaboli, hapana. Hayo ni maoni yangu. Kwa hiyo nitamwambia niandalie msosi mapema, nile kabisa mapema, nimalize. Nikishamaliza naenda kununua t-shirt zangu, si nitakuwa zishaziandalia leo, kesho ndio mimi nitavaa hiyo. Tuelewana? Basi ni hivyo ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Hadi mwenyewe ni sio. Hakuashi nyuma.
Mzee wa saluti.
Mzee wa salute, mzee wa fact. Karibuni sana, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Karibuni, tupe maneno.
Mbona kama unaenda alafu uendi vile?
Na mimi sina wasiwasi hata kidogo, sina wasiwasi hata kidogo. Katika wale mashabiki wanakwambia wana roho ngumu kama ya baka, basi mzee wa saluti naweza ukasema naye ni namba moja kati ya hao mashabiki wenye roho ngumu kama ya paka. Yaani mimi ni haijaisha mpaka iishe.
Wanini?
Lakini wale watu wenye imani ya dini ya Kikristo, kuna stori moja ya Tomaso kwamba alipoambiwa masuala ya Bwana Yesu akasema mpaka nifanye nini? Mpaka nimuone, na sio kumuona tu, mpaka nimguse. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho.
Mzee wa saluti, waamini kwamba kitu kitakuwa kinazunguka pale Meja Isamuhyo.
Yes. Kwanza napata kwanza wasiwasi, sijui NBC wenye mamlaka ya kombe hili wametoa utaratibu gani? Nataka nijue kesho kombe litakuwa wapi, sherehe kuna maandalizi? Kwani kuna sherehe inakosa maandalizi?
Maandalizi
Ndiyo maana msimu uliopita sherehe ziliandaliwa, branding ziliandaliwa katika uwanja maalum mahsus Benjamin Mkapa, kwa maana kwamba bingwa apatikane. Kwa hiyo kila sherehe inakuwa na nini? Na maandalizi. Je, NBC maandalizi ya hizi sherehe watawekea wapi, uwanja gani, na timu hizi mbili ambazo ndio title contender za ubingwa huu?
Mbili
Hivi kwanza upati wasiwasi?
Labda juu ya anga litakuwa linazunguka.
Aha, sasa ukisema NBC kombe litakuwa linazunguka, nitakuuliza kitu kimoja. Hiyo kuzunguka, mechi moja itachezewa Meja Jenerali Isamuhyo. Si unajua ule uwanja ni himaya ya nani?
Jeshi.
Ya jeshini. Jeshini kuna taratibu zake. Je, hicho kibali unatakiwa uombe kibali way back. Je, hicho kibali tayari kimeshaombwa kwa ajili ya anga za nani? Au je, wanajeshi tayari wameshapewa taarifa ya kusema bwana, tunaomba umo umo tutoe ndege yenu umo umo ndio itumike. Unaona wasiwasi wangu ambao upo hivyo kwamba je, NBC hili kombe maandalizi wamewekea wapi na kombe litakuwa wapi? Hapo ni wasiwasi mkubwa ambao mimi ninao mechi ya kesho, mechi za kesho. Mechi za kesho zipo nyingi, ila mechi ya kutafuta bingwa ni nani msimu huu wa NBC zipo hizi mbili, KMC lakini na Meja Jenerali Isamuhyo. Sasa hapo je, NBC hawajatupa taarifa. Je, kombe litakuwa sehemu gani na shamra shamra zitawekwa sehemu gani?
Mzee wa saluti, kamati kwanza uliiona
Kamati ya
Yanga Africans ya kutaka ubingwa kwenye jukwaa kuiona
hapana, hapana, sijaiona.
bosi GSM kumuona
Yupo kwenye kamati kumbe? Yupo kwenye kamati.
Ikuwepo kule kamati ya nani ya kubeba
Sasa kwenda mpirani popote huwa unaruhusiwa, yaani yoyote kwenda mpirani. Yeye alipoenda mpirani, kwani mbona kila siku anakuja mtu huyu mtu huyu? Si ni jambo la kawaida.
Mara chache hatumoni, lazima ushangae.
Mbona mimi mechi zao mara chache, yani mara nyingi hunioni, unaniona tu mara chache. Kwa hiyo mambo ya
Mechi za Simba kila siku nakuona.
mechi za Simba
Lakini ukiangalia GSM mechi za Yanga Simba simuonaje mara kwa mara na
ukumbuke yule ni mtu mwenye fedha, ni tajiri. Samahani, tajiri ni mmoja tu Afrika Mashariki na Kati. Ukumbuke yule ni mtu mwenye fedha, maana kuna mwenye fedha na tajiri. Mwenye fedha anakuwa na shughuli nyingi, kwa hiyo hata ile harakati za mpira anakuwa ni mara chache. Kwa hiyo mara chache naye ana haki ya kwenda kuangalia mpira. Ila yote kwa yote, niwaambieni ndugu waandishi wa habari, baadaye msije mkasema huyu ni mchawi, sijui katokea Kigoma. Ila nawaambieni Simba Sports Club bingwa 2025 2026.
Rudia tena.
Nawaambieni waandishi wa habari mbele ya maiki hizi, insha Allah biidhnillah, Simba Sports Club bingwa 2025 2026 NBC Premier League.
Na kama isipokuwepo bingwa
Kama usipokuwepo vipi, na kuna kodi fulani nakupa, alafu baadaye utajiuliza kumbe unamaanisha hicho. Aha. Ni hivi, mtani wangu washinde Simba Sports Club ubingwa, Simba ashinde pia, yaani timu zote hizi mbili zishinde, Simba bingwa msimu huu.
Vipi sasa?
Bado mtakuwa nadhani mtakuwa mna hivi inakuwaje wakati huyu atakuwa na pointi 2 nyuma, si ndio?
Ndio.
Haya, leo nataka niwafahamisheni vyombo vya habari na Tanzania nzima kwa ujumla, kwa nini Simba na simika hoja yangu Simba ni bingwa msimu huu NBC 2025 2026. Kwa sababu gani? Hoja nakupa hoja hii moja tu, ambayo hii hoja haitakiwi uipinge wala kwa jambo lolote. Mnanisikia waandishi wa habari?
Nakusikia.
La kwanza, nawakumbusha historia moja ya Simba Sports Club na TP Englebert Mazembe. Unakumbuka TP?